Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokupatia habari, lakini pia kukujuza matukio mbalimbali yanayojitokeza katika nyanja tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, lakini pia katika mataifa tofauti tofauti ya ndani na nje ya bara la Afrika. Tunahakikisha tunakusogezea karibu. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia bila kusahau kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia iliyoandikwa all notification. Hapo utapata taarifa zote punde tunapoziweka hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo la msingi, na kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Sasa bwana, unajua moja kati ya vitu ambavyo asilimia kubwa wanandoa wengi wanavitarajia katika ndoa zao ni mtoto. Mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo asilimia kubwa ya watu waliokuwa kwenye mahusiano wanavitarajia. Mtu akikwambia nina ujauzito wako ni kitu ambacho aisee ni furaha kubwa sana kwa wanandoa. Anaposema tayari tumeshapata mtoto, tunatarajia kupata mtoto, ni furaha kubwa sana kwa wanandoa. Tumeshuhudia watu wengi sana wakiumia, wakiteseka na kukimbilia maeneo ambayo ni tofauti tofauti, hasa pale ambapo wanakuwa na wakati mgumu zaidi katika kuendeleza ama katika kufuatilia yale mambo yao binafsi. Ni kitu kigumu sana kwa upande wao, kwa sababu kiuhalisia kunakuwa na mambo mengi sana yanayoibuka hapo katikati na kunakuwa na mambo mengi sana ambayo wanayatumia. Of course, tunaona wanawake wengi wakiteseka kutafuta watoto, wanawake wengi wakiteseka kupambana ili wapate watoto, na ni watu wengi huteseka, wanakosa amani, wengine mpaka ndoa kuvunjika kabisa pindi wanapokosa watoto. Sasa Miriam Odemba na Ibraah wamekuja na kubwa kuliko, hii inaitwa kubwa ya mwaka. Nikukumbushe tu kwamba hawa watu ni watu ambao walishakuwa kwenye mahusiano awali, kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe, huku Miriam Odemba akiweka wazi mambo mengi ambayo yalijitokeza kati yao. Alizungumza vitu vingi ambavyo walivifanya pamoja akiwa na Ibraah, mpaka vitu vya fala alivyoweka wazi. Lakini baadaye mambo yakaja kubadilika, alimpondea sana Harmonize na kumsema vibaya mno, kuandika mambo mengi baada tu ya kumshauri Ibraah kumkubali mtoto ambaye kuna mwanadada ambaye alisema amezaa naye na yule ni mtoto wake, hivyo Ibraah inabidi amkubali japo yeye hataki. Sasa kufuatia sakata hilo lilimuuzi Miriam Odemba, ikiwa yeye alikuwa anajiaminisha kwamba yeye ndiye wife material wa Ibraah, yeye ndiye anayempenda Ibraah wa Konde Gang na kuhakikisha kwamba atakuwa naye sambamba na atamzalia watoto. Sasa yeye alisema ana uwezo mkubwa wa kulea watoto kwa sababu yeye mwenyewe ni mama, analea wake na atalea hata watoto wa Ibraah pindi ambapo watakuja. Hivyo yuko tayari wale wote ambao wanasema wana watoto na Ibraah basi wawalete, yeye atawalea, ila tu wamwachie Ibraah yake. Sasa jana pia kaenea ujumbe mzito sana ambao ameuandika wa kuwasisitiza watu na kuwaweka wazi kwamba wawe makini kufuatilia mahusiano ya watu kwa sababu wao wamesharudiana. Nikinukuu moja kati ya maneno ambayo aliyasema, alisema jamani, naomba muwe makini sana kufuatilia mahusiano ya watu, mwisho wa siku mtaishia kupata aibu bure. Anasema mimi mapenzi yangu ni halisi na ni matamu vile vile, siwezi kuacha ama kuondoka katika haya mahusiano, haijalishi ni nini kitatokea. Na kama hamnijui, mnijue jamani kwamba mimi ni chizi kupenda, mimi nimechizika kabisa na hili penzi la Ibraah sasa, kwa sababu ya vitu vingi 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 ambavyo mpenzi wangu Ibraah anavijua vizuri. Na kwa kusema kiukweli kabisa, anasema watu watasema maneno mengi sana, lakini kiuhalisia yeye hawezi kumwacha Ibraah. Na anasema moja kati ya vitu ambavyo anaweza akafunga kabisa ukurasa ni kuwaweka wazi kwamba yeye na Ibraah ni namba 1 katika maisha yake yote, ni namba 2 na namba 3. Hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kuja kwenye maisha yake, na awaambie tu wale wasiopenda kuona watu hawa wako pamoja wakaambizane kwamba tayari wamesharudiana. Huyo ni Miriam Odemba. Lakini pia amesisitiza kwamba nitakuzalia mtoto Ibraah kwa sababu Tumbo hili limewekwa kwa ajili ya kubeba ujauzito, kwamba atamzalia mtoto mzuri kabisa Ibra na atarajie kumuona mtoto ambaye kiuhalisia atakuwa ni kwa ajili yake. Huyo ni mwanadada Miriam Odemba, na hiyo ni ishu mpya kabisa ambayo ameibua katika ukurasa wa Instagram mara baada ya kuwa mbali kidogo na Ibra kwa muda kidogo. Nikukumbushe kwamba Ibra tayari imesemekana kusingiziwa watoto karibia mara mbili. Kuna mmoja mara ya kwanza aliibuka alisema mimi nina ujauzito wa Ibra, nilipata naye mtoto, Ibra hamtaki. Ibra akakana akasema jamani sina mtoto yeyote. Lakini akaja kaibuka huyu wa pili ambaye akaweka picha kabisa of course na mtoto anaendana na Ibra na anafanana kabisa. Akasema basi amelikubali na amelipokea hilo, ila wataenda kucheck kwanza DNA ili wajue huyo mtoto ipoje, kama ni damu yake basi atamchukua. Na Harmonize naye akawa ameyashare katika ukurasa wake akasema ila hapa sawa, kapime DNA mdogo wangu kwa kujiridhisha, lakini hapa naona kabisa huyu ni mjukuu wangu moja kwa moja, akimaanisha kwamba ni familia ya Konde tayari kwa sababu wanaendana na Ibra. So far Ibra katika siku za hivi karibuni anatarajia kuachia album yake ambayo ameshatoa jina tayari na ameshatoa track list ambazo zitakuwepo katika album hiyo, huku pia asilimia karibia 95 za nyimbo hizo akiwa ameimba mwenyewe na kuonyesha uwezo wake. Ni nyimbo chache sana ambazo amewashirikisha watu kwa ameamua kusimama mwenyewe. Album yake ambayo inatarajiwa kutoka inaitwa The King of New School, akimaanisha yeye ndiye mfalme wa kizazi kipya, hasa katika miaka ambayo ametoka yeye na wenzie, kwamba yeye ndiye anayekimbiza zaidi katika kizazi cha hapa cha saizi hiki. Maana katika muziki wa Bongo Flava tuna vizazi kama vitatu saizi. Kuna kizazi kile cha zamani ambao wale tunapa heshima yao ya Bongo Flava, lakini kuna kizazi cha kati hapa ambacho kilianza miaka ya 2008, 2008, 2005 kidogo pale, sana sana 2008, 2010, yes, mpaka 2020 hapa au 18. Lakini kizazi hiki tulicho nacho ni cha miaka ya 2020 kuja mpaka sasa. Ndicho ambacho yeye anakimaanisha Ibra kwamba yeye anaweza kawa ndiye mfalme wa kizazi hicho katika muziki. Nyimbo zake ameshazitoa orodha yake tayari, na amesema muda wowote albamu itadondoshwa, maana imeshatoka cover na kasha ya albamu husika, huku Miriam Odemba akiendelea kuipigia debe na akiendelea kusisitiza pia naye mwenyewe akiendelea na promo ya nyimbo yake inaitwa Rafiki katika mitandao ya kijamii anayoiweka mara kwa mara. Na kubwa zaidi alilowafurahisha watu, mbali na kumbebea ujauzito Ibra na kumzalia mtoto, lakini bado anasema wazi kabisa kwamba ataiga mfano wa Harmonize ambaye alimsema vibaya awali, kwamba alitumia mfano mzuri zaidi na amemuinspire kupita kawaida na amemuita shemeji kabisa, huku akiamini kwamba kuna jeshi limetulia Konde Music Worldwide, halina silaha wala nini na wala haitumii zile gari za kiaskari, yeye ni mwendo wa range tu, akimaanisha jeshi mwenyewe ni Harmonize Konde Boy mwenyewe kutoka Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako, unazungumziaje? Je, kwa umri wa Ibra na Miriam Odemba watarajie mtoto hivi karibuni, itakuwaje? Acha maoni yako na mimi nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.